Like na comment.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupenda kutoa taarifa kwamba mnamo tarehe 3 Juni 2018 kikundi chetu cha wanajeshi, maafisa na askari takriban 90 kikiwa ni sehemu ya kikosi chetu cha kulinda amani kilichokuwepo katika nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, sisi tunaita Tanzbat 1 Central Africa Republic, kikiwa katika jukumu lake la uwajibikaji, kilishambuliwa kwa kushtukizwa na kikundi cha waasi kinachojulikana kama Siriri majira ya saa 10:30 jioni. Kikundi chetu kilijihami kwa kujibu mapigo kijasiri na kufanikiwa kuwashinda nguvu washambuliaji. Lakini kwa bahati mbaya, katika mapambano hayo askari wetu mmoja alipoteza maisha na wengine takriban 18 walipata majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili. Kati ya hao 18 majeruhi, askari idadi watano hali zao si nzuri sana. Askari wetu waliojeruhiwa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya kanda ya Umoja Mataifa iliyokuwepo mji mkuu wa Afrika ya Kati, inaitwa Bangui, na wako chini ya uangalizi wa madaktari wa Umoja Mataifa na madaktari wetu. Mipango ya kurejesha mwili wa askari wetu aliyefariki inafanywa na Umoja Mataifa, na mara utakapowasili taratibu za mazishi zitafanyika, nanyi tutawapa taarifa. Mtakumbuka tunacho kikundi cha ulinzi wa amani kiko Lebanon, tunacho kingine kipo Kongo, tunacho kingine kipo Darfur. Hiki kilichokuwepo Afrika ya Kati manake kimeenda mwaka jana 2017. Kwenye sehemu ya swali liloniuliza, tukio la kushambuliwa kwa kushtukiza lingine lilitokea kwa kikundi hiki mwezi Aprili mwaka huu, lakini kwa bahati nzuri halikuweza kuleta madhara makubwa kwa kikundi chetu, na pale wale waasi watano walipoteza maisha. Tuna gazeti la Ulinzi hili hapa. Hili gazeti zamani lilikuwa linauzwa kwa wanajeshi tu, lakini siku hizi linauzwa pia kwa raia. Lina mambo mengi ya kijeshi kwa ufahamu wa kawaida. Kwa hiyo ukipata nakala, lakini linauzwa shilingi 3,000. Ukipata nakala utasoma, utaelimika sana. Kuanzia toleo lijalo tutaweka mambo muhimu ambayo mnahitaji kuyafahamu. Kwa mfano vyeo vya wanajeshi tutaweka kwenye gazeti kila linapotoka. Kwa hiyo ukipata nafasi, linatoka kila mwezi. Ukipata nakala utaweza kujua vitu vingi ambavyo vitakusaidia katika uandishi wako wa habari zinazohusiana na huku. Mambo mengine huta
Subscribe, like.